Welcome, Senator.
Kanisa andalizi ya Zion Church ambaye ilikuwa kanisa ya mzee mwenda zake Bwana Gavana Khaemba, Commissioner Sam Ojwang ambaye ni rafiki yangu pia, mimi nilimjua 2007, rafiki yangu Commissioner Makori, rafiki yangu Honorable Oscar Sudi, rafiki yangu wa karibu sana, rafiki yangu Honorable Caleb Kositany, our women rep, Mama Nangabo, and all the other leaders who are here. My family, my friends, my office, my foundation. Praise God. Bwana asifiwe sana. Kwa majina, mimi naitwa Allan Chesang. Mimi ni kijana wa pili wa mzee huyo ambaye amelala hapa, Bwana Nathan Chesang, ambaye alikuwa rafiki yangu sana wa karibu. He was like my brother. He was like my chairman. He was a very close person to me. And until now, I still don't believe that he's gone. But I know where he is. He is happy and is in a better place. Thank you so much, my former family members who came all the way from their various places. Asante sana, our king from the other side of Uganda. Karibu sana upande wa Kenya. Upande wa Kenya hata mimi najaribu huku nipate hii uongozi, ndio ukikuja unakaa pia kwa madhabahu ya serikali pande hii. So karibu sana. Otherwise, thank you so much, family, friends, and everyone who are here. Asanteni sana kukuja. Thank you for everything that you've done to us, the committee who have been here with us since Mzee went, voluntarily, just to assist, make all these arrangements, and making sure that Mzee rests well. Thank you so much for coming. My friends who came all the way from Nairobi and every other places in this county, karibuni sana. I know you've passed through so many roadblocks, you've had so many challenges getting here, and you being here just speaks my heart. So thank you so much for coming. Thank you so much for your presence here. Thank you for your prayers. And thank you so much for your contributions. All of you who voluntarily contributed to this family. On behalf of the family, let me just say thank you and may God bless you so much. And on behalf of my family again, my immediate family, yeah, our mom Josephine Chesang, I just want to say asanteni kwa niaba ya familia. Na pia vile umesikia mama amesema, mzee alikuwa mtu wa upendo mingi sana. Hata mimi ni mtu niko na upendo. Na ile watu mnaongelea Oscar na Mheshimiwa Caleb, unajua unaongelea watu lakini labda watu hawajaona hii mtu yangu. Mami si usaamka tu salimia watu. Unajua watu ya Trans Nzoia wako na propaganda mingi sana. Si mmeona nimejaribu? Na mzee alinifunza kuchagua. Si ni kweli? Na ile makosa nilifanya Oscar, I think mimi nilifanya makosa ya kukaa na wazee sana.
Wakati wa nikilelewa, sikuwa nakaa na rika yangu, nilikuwa nakaa na wazee sana, na hiyo wazee walikuwa wananipatia historia yao, wakinielezea ya kuwa walikuwa wanachukua mabibi kitambo. Sasa mimi nilichukua tu na kwenda kwa nyumba. So nataka niombe msamaha kwa niaba ya familia, na hiyo maneno tulikuwa tumeongea mpaka na mzee, na ilikuwa tufanye hii April, lakini sasa hii maneno tuacha mambo ikuwe kwanza, alafu sherehe ingine tutakuja hapa itakuwa sherehe ya furaha, si ni kweli? So asante sana kwa kunikumbusha hiyo maneno, na mimi nimefurahi. So one thing I want to say about my dad is he was a very generous man, and I think he taught me well. He was my advisor and my chairman as well. I used to call him chairman. And indeed, he was a true chairman. And I will follow his footsteps. He was a peacemaker, not just here, even within the family. He always wanted peace. He always wanted us together. And I believe me being a son of this home, together with my brother and my sister, we are going to continue that legacy with Mom to make sure that peace continue in this county of Trans Nzoia and all over Kenya, kwa ile mahali naweza weza. I remember one time I was with my dad and we decided to go and have lunch in a restaurant here in town. And as you know, even Jesus had so many enemies. Hata kama alikuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu, even my dad had so many enemies. And we met with one of the enemies tukiingia kwa mlango wa ile restaurant. This is an enemy I didn't know my dad could even look at. This is an enemy that alikuwa amemkosea mzee sana. But my dad said hi to him, shook his hand. And nilishangaa sana ni kwa nini wakati alikuja kunisalimia mimi sikumsalimia. Na nikamwambia huyu mjamaa, mimi sio reverend, huyu mzee ni reverend. Sasa mimi na wewe, mimi hatutaendana vizuri. And when we got into the club, mzee alinigombanisha sana, akasema, kwa nini umefanya hivyo? Na nikamwambia mzee, sasa wewe ni mtu ya kanisa, hii mambo mengine tafadhali niwachie. Na mzee akanisomea sana, akaniambia, you don't revenge to your enemies. What you do is you pray for them. Pray for them so that waishi miaka mingi ili waone miujiza na ile mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. And since that day, hata mimi najua kuna makasiriko ina maadui wangu ni wengi, lakini si mmeona mimi wanakaa hapa chini tu, sirudishi, ni kwa sababu ya huyu mzee. And kutoka siku hiyo na mpaka leo, mimi naombea maadui ya mzee wangu, mimi wanaombea maadui wangu pia, ili Mwenyezi Mungu pia awaeke wakaekae kidogo, waone mambo ya Mungu hapa mbele vile yanaenda kufanyika, si ni kweli? So mimi sitaki kusema mingi, I will just return back and say to my family that he is resting in peace and that he is in a better place. Let's continue with his legacy. We all know the kind of dad we had. He was a leader. And Mom, I want to take you back to one verse you once sent me that nilikuwa nimeenda kwa mazishi ya rafiki yangu, and you sent me a verse. It was John 14:27. And when I read that verse, I just want to take it back to you and to our family that the Bible says, peace Lived for you. Peace I will live for you. I do not give what the world gives, but do not be afraid and do not put your heart in troubles. So I know where Dad is. He is somewhere resting in peace and he will always be with us. And we will miss him. I really don't know how long I'm going to grieve this tremendous loss that has happened to us. And this has taught me something today. Na imenifunza. I have gone to 1,000 funerals. Kulia na watu. I have gone to more than 1,000. I can't even count. But I never felt, I didn't have the idea of what these people were feeling. But this has touched me, and the way I'm feeling now, nitahakikisha kweli, nitajaribu kabisa nilie na wale watu wamefiwa, kwa sababu ni kitu ambaye imeniguza sana. And something else that I want to promise in front of you and in front of Dad here, that ile kazi yake ya kanisa, hata kama sitakuwa mhubiri, but nitaendelesha ile kazi ya mzee ya kanisa na nitaendelesha ile kazi yake ya peace ambaye amefanya katika Trans Nzoia hii na katika Kenya hii. So kwa hayo machache, nataka kusema tena asanteni sana kwa kukuja. Asanteni sana waheshimiwa wote ambao wamekuja hapa. Mimi nimefurahi na nikiwaona hivi ninapata nguvu. Na pia nataka niwahakikishie ya kuwa mimi huyu mzee ndio alinipeleka kwa hii laini ya siasa, na sitarudi nyuma na nitasimama. Nimesikia walikuwa wananiambia isikuvunje roho, isikuvunje roho. Huyu mzee alitaka niende hiyo line, na mimi siwezi mwangusha huyu mzee. So kwa hayo machache, asanteni sana. May God richly bless all of you. Thank you so much.
Asante, asante sana seneta wetu kwa kuwa na courage.